Usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi kumefanyika tamasha la One Africa Music Festival, tamasha ambalo Watanzania wengi walipata nafasi ya kutumbuiza. Diamond Platnumz, Harmonize, Lina na wengine wengi kutokea hapa nyumbani waliweza kushare stage kwenye tamasha hili la One Africa Music Festival. Sasa baada ya tamasha kumalizika, unafahamu kila mtu anaongea lake kutokana na zile performance ambazo zimeweza kuoneshwa kwenye jukwaa. Na Diamond amekuwa akizungumzwa sana na anatajwa kwamba amefanya show kali, na nilikuwa naangalia baadhi ya clips ambazo zinamuonesha akiwa anatumbuiza. Kwa kweli unaweza kupata picha lile vibe ambalo amelionesha pale, alikuwa dogo, na amefanya surprise by the way ya kumweka ama kumpandisha Rayvanny wakaweza kuimba Tetema, au sio? By the way, hatutaweza kuziweka hizo videos hapa kutokana na masuala ya hati miliki, lakini ukitaka kuzitazama nenda Instagram kwenye page yetu utakutana nazo ya Simulizi na Sauti, au vipi? Sasa nilikuwa napitia baadhi ya tweets, watu wengi wakiandika kile ambacho amekifanya Diamond kwenye usiku huu wa One Africa Music Festival. By the way, Lil Ommy, mtangazaji wa Times FM, naye alikuwepo kushuhudia show hii, na yeye ameweza kutweet kwenye akaunti yake ya Twitter, tweet ambayo inasomeka kwanza akaweka hashtag Dubai, alafu akaendelea, Diamond Platnumz ameonyesha nguvu ya mziki wake kwa show fupi lakini kali sana. Amemleta Rayvanny kwenye stage na wameua sana. Umeona eh? Sasa huyo ni Tambwe, alikuwepo kwenye hii show. Na kuna shabiki ametweet kwa kuandika best performance tonight are Two Baba, kwa maana ya Two Face, Diamond Platnumz, alafu watatu Davido, wanne Tekno, hashtag One Africa Music Festival, kwa maana kwamba yeye amemweka Diamond wa pili katika performance ambazo kwake yeye anaona zilitisha kwenye usiku huu wa One Africa Music Festival. Mwanzoni akimweka Two Face, alafu Diamond wa pili, and then Davido na wanne Tekno, I mean watano Tekno, au sio? So huo ni mtazamo wa mashabiki, na nitasoma baadaye tweets zingine. Tulikuwa tunaangalia baadhi ya videos ambazo zinamuonyesha Diamond akiperform, unaelewa, akaperform wimbo ule alioshirikiana na Innoss'B kwenye remix Yope, lakini amepanda na Rayvanny wakaimba Tetema, na wamefanya nyimbo nyingi sana kwenye jukwaa. Na jana tukazungumza, tulitegemea pengine kunaweza kutokea surprise ya yeye kuweza kupanda na Harmonize, lakini kitu hicho hakijaweza kutokea. Harmonize amepanda kimpango wake na Diamond kaweza kufanya mauaji ama maangamizi kimpango wake, show ambayo inazungumzwa sana sasa hivi mtandaoni.
Yeah, kweli ni show ambayo watu wengi wanaizungumza kwa ule ubora ambao jana Mondi aliufanya, na mimi niwapongeze wote tu ambao walishiriki wote, Harmonize, Diamond vile vile Nandy na wasanii wote ambao walipiga show kwenye tamasha lile. Na kiukweli tunaona kabisa sasa hivi mziki umezidi kukua, ukiacha tu kuimba studio au kufanya ngoma kawaida katika nchi yako, lakini pia watu wanaangalia mziki wako ukifanya show nje ya nchi, unafanya show kwa ukubwa gani? Yaani watu watakuangalia ukiperform kwenye matamasha makubwa, uwezo wako wa kuimba mbele ya watu wengi duniani, uwezo wako wa kuperform kwa muda mrefu, lakini pia unasema ile kuteka kijiji, kuwa na uwezo wa kuwafanya watu kushangilia kwenye uwanja mwanzo mpaka mwisho. Ndio maana utaona watu wanasema kwamba Chibu amefanya vizuri kwa sababu amekuwa na uwezo wa kuwateka mashabiki, uwezo wa kucheza na jukwaa, bila kusahau kuwa na nguvu kuanzia anaanza kufanya show mpaka mwisho. Na nilikuwa nafuatilia baadhi ya video za jana kwenye show zile za Mondi, lakini pia kina Harmonize wote, wakati jamaa wanamuita Mondi kuja kuperform, wakati nasikiliza nikaona kabisa ni kwa jinsi gani sasa hivi watu huko nje wanamchukulia Mondi ni msanii mkubwa sana. Yaani heshima ambayo anapewa huko nje si ya kitoto. Na hapo utagundua si kazi rahisi kufanya watu kukuamini katika mziki wako. Hebu tusikilize kidogo hapa wakati wanamkaribisha Mondi kwa stage.
The next performer coming out of stage, every time this guy hits the stage, it's electricity, it's fire, it's performance, it's another level. We came from Nigeria, we go to Tanzania right now. Ladies and gentlemen, look at your chain, look at your jewelry. If you want it to be diamond, if you want it to be platinum, are you ready? Ladies and gentlemen, are you ready? Make some noise for the incredible, the one and only Diamond Platnumz. Let's go. Diamond Platnumz, let's go.
Kwa hiyo utagundua mzee, ona masifa yote hayo. Umeme, sijui moto,
Make some noise for the incredible, the one and only Diamond Platnumz. By the way, tulikuwa tunazungumza hapa nikasema kwamba ametengeneza heshima moja ambayo sasa hivi Waafrika wanamwangalia kwa sura nyingine. Utakumbuka siku ambapo Wizkid amekuja hapa, aliongea akasema kwamba nimekuja Tanzania kuperform kwenye Wasafi Festival kwa sababu sio tu kwamba namkubali Diamond, lakini nimekuja kwa sababu Diamond ameandaa tamasha ambalo linatuunganisha wasanii kutoka Afrika. So kwa msanii kama Diamond, heshima ambayo alishaanza kuitengeneza kwa kina Wizkid, kuwajengea picha tofauti kwamba msinichukulie poa, nina uwezo wa kuandaa tamasha langu na nikawalipa na mkaja vile vile, unaelewa? Sasa hivi unafikiri huyu jamaa anaonekana ni Nigeria MC alikuwa na host hiyo show. Angalia anavyomtambulisha Diamond kwamba tumetoka kusikiliza wa Nigeria, sasa hivi tunaenda Tanzania na vitu vingine kama hivyo. Mbali na kwamba ni sifa ya MC kuleta manjonjo katika kunogesha, lakini unaona ni kitu ambacho anakiongea ni cha kweli, unaelewa? So unaweza ukaelewa kwamba ukubwa huu haujaje hivi hivi, ameutengeneza, na ndio maana watu wengi sana wameisifia show ya Diamond Platnumz. That's why hata huyu shabiki nilikusomea mwanzo amesema kwamba Diamond amemweka kwenye nafasi ya pili, akimweka namba 1 Two-Face ama 2Baba katika watu ambao waliua sana kwenye usiku huu wa One Africa Music Festival. Na nilikuwa kama tunavyosema tumeangalia baadhi ya hizo clip ambazo zinamuonyesha Diamond akiwa anatumbuiza, ni noma. Nilikuwa naangalia anavyo perform ile Yope ya remix aliyofanya na Innoss'B. Angalia vibe ambavyo linaitika, wanaimba naye, wanaijua Yope, unaelewa? Kuna muda Romy Jones akawa anawachezea baba lao. Unajua kuna ule muda DJ anawapa mizuka tu mashabiki. Baba lao wanaimba vizuri. So unaweza kaona like baba lao ina muda mfupi, haina hata sijui wiki mbili au tatu, lakini sasa hivi Afrika wote wanaijua. So jambo dogo, na pale tunazungumza ni DUBAI. Na ndio maana watu wengi wameweza kutweet kuelezea kile ama balaa ambalo Diamond ameweza kulifanya kwenye One Africa Music Festival DUBAI. Anasema kwamba ilikuwa ni show fupi lakini ni ya moto sana.
Yeah, mimi kiukweli nafurahi kuona sasa hivi mziki wa hapa nyumbani, hasa wasanii wa hapa nyumbani wanafanya makubwa huko nje. Zamani ilikuwa ni ngumu sana kuona msanii akipewa sifa kama hizi mitandaoni, lakini right now tunaona wasanii wa hapa nyumbani wakifanya poa, na kiukweli game ya Bongo Flava sasa hivi imezidi kutanua mipaka ya nje. Ukishuhudia show ya Mondi kama tunavyosema, lakini pia hata Harmonize hakufanya vibaya pia jana, alifanya poa sana. Nimeona Uno kwa mara ya kwanza akipiga DUBAI pale, watu wakaimba naye.
By the way, nimependa sound wakati Harmonize ana perform Uno, kuna sound fulani hivi, yani kama live band, lakini sio, yani huwezi ukasikia kama ni live live ambayo kama kidogo imechanganywa na masuala mengine ya beats za kawaida na nini.
Yeah.
Yani kuna sound fulani kawa inatoka, ilikuwa noma sana, unaelewa? Lakini kumbuka alipanda na Scales vile vile, wakaimba zile nyimbo zao ambazo wameshirikishana, Fire West na nyimbo zingine nyingi sana. So unaweza kupata picha kwamba Harmonize naye kaweza kufanya mauaji. Umemtaja Nandy. Nandy vile vile katisha sana. Nimeshangaa kwa sababu Nandy unajua sikuona kwenye ile nani kwamba atakuwepo.
Hata Mbosso kwani nilimuona.
Mbosso naye by the way kapanda. Naweza kusema pengine Mbosso atakuwa ametumia, I mean Diamond yule muda wake pengine akaamua kuugawa na kwa Mbosso ampe kidogo kumpatia experience.
Yeah.
Unaelewa, kwa sababu hata jana kabla ya show Diamond alionekana na Mbosso DUBAI, walikuwa kwenye gari yeye na Romy Jones na nini. Kwa hivyo nikajua ndio maana sikutegemea kumuona Rayvanny. Rayvanny kwangu ameni surprise kwa sababu sikumuona. Ila jana nisingeshangaa kama ningemuona Mbosso kwenye stage, kwa sababu tangia hata kabla ya show haijafanyika Diamond alionekana DUBAI na Mbosso pamoja na Romy Jones. So imekuwa noma sana, ameweza kuwapa time wasanii wote wa kwake kutoka WCB isipokuwa Lava Lava ambaye naona anaweza kusema pengine aliachwa. Mbosso na Rayvanny wote wameweza kushare jukwaa pamoja na boss wao Diamond Platnumz.
Yeah, inapendeza. Nilikuwa nazungumzia kuhusu Uno, nikasema alifanya maajabu sana pia jana kwa Uno. Na mimi nilikuwa ningependa zaidi kuona ile Uno akiperform na wachezaji wake madancers wale, umeona, kwa sababu kama unakumbuka Mbagala siku ile Uno alipiga, alikuwa na wachezaji wale madada wale. So ukiangalia maudhui ya Uno, unajua zile nyimbo ilivyo, mdundo nini, inapendeza sana Harmonize kama akiperform Uno akiwa na wachezaji. Yaani ingevutia sana usiku wa jana kama Uno angeicheza alafu akawa na wale wadada kama madancers wakimsaidia kwenye kuperform, yani ingefaa sana. By the way, haikuwa mbaya, lakini ingenoga sana kama Uno angeicheza na wachezaji. Lakini pia ametisha. Yep.
Yeah. So hongera sana kwa Diamond Platnumz, Harmonize, Nandy, Rayvanny, Mbosso na wasanii wengine wote ambao waliweza kushare stage kwenye tamasha hili la One Africa Music Festival. You guys mnaendelea kuifanya Tanzania ijivunie nyinyi kwa sababu wao ndo kama kioo wanaiwakilisha game ya Bongo Flava, Bongo Flava to the world.
And I hope kwamba itafika tu time tutaona wasanii kutoka hapa Tanzania wakijaza ma O2 Arena huko London kama alivyofanya Wizkid na Davido na sehemu zingine, au sio bwana? So big shout out to you guys. We love you so much. Wana mtazamo gani? Umetazama baadhi ya clip za show hii ama tamasha hili? Share hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.